Habari za wakati huu, karibu katika Mizani ya Wiki. Safari ya awamu ya tano kipindi cha pili imeanza huku tukishuhudia matukio mbalimbali yakijitokeza. Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilangi Adeladius, na hapa tafsiri yake ni kwamba hakuna mabadiliko yote kwa sababu ameendelea kubaki katika nafasi yake aliyokuwa nayo. Kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge jipya kitafanyika kuanzia tarehe 10 Novemba mwaka 2020 na kama ilivyotangazwa katika tangazo la rais la kuitisha bunge lililotangazwa katika gazeti la serikali Novemba 5 mwaka huu 2020. Na katika mkutano huo wa kwanza wa bunge la 12, shughuli zitakazofanyika ni pamoja na kusomwa kwa tangazo lenyewe la rais la kuitisha bunge, uchaguzi wa spika, lakini pia kiapo cha uaminifu kwa wabunge wote ambao tayari wamekwisha anza usajili katika bunge na kuthibitisha kwa uteuzi wa jina la waziri mkuu, uchaguzi wa spika, naibu spika na ufunguzi wa bunge lenyewe rasmi utakaofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa siku ya Jumanne. Matukio haya bila shaka yatatengeneza ajenda mbalimbali za kujadiliwa, lakini bila shaka tunayo matarajio. Ni Mizani ya Wiki, mimi ni Faraja Sendegeya na hapa studio nimewalika Martina Kabisama, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia. Karibu sana. Action for Change, amekuwa kwa karibu sana na masuala ya uchaguzi kama taasisi iliyopata kibali cha kutoa elimu kwa wapiga kura, lakini pia kama waangalizi wa uchaguzi wenyewe. Lakini pia tumemwalika Dr. Oswald Masebo.
Masebo, yes.
Karibu sana, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana. Naam.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, nilijaribu kupita kidogo kwenye ratiba ya matukio, manake kasi inaanza baada tu ya rais kuapa hiyo Novemba 5. Lakini kabla hatujaenda huko, ni chukua nafasi hii kidogo kwako Martina, ambaye ulipata kazi maalum kabisa ya kutoa elimu ya mpiga kura, na tunafahamu kwamba tulikuwa tunawapiga kura walioandikishwa zaidi ya milioni 29. Licha ya ushindi wa kishindo wa Dr. Magufuli na chama chake, lakini waliojitokeza kupiga kura ni watu milioni 15 hivi na zaidi Takriban.
Takriban.
Tukiamua kutumia neno hilo, tunakwama wapi? Au kama Action for Change mligundua nini?
Sawa, nashukuru Bwana Sendegeya kwa kutukaribisha na kwa hayo maswali, kwa hilo swali lako la awali kuja kwangu au la kwanza linalohusiana na jinsi Watanzania walivyojitokeza kupiga kura. Umesema tumekwama wapi? Kama ni elimu, mimi nimekuwa mtazamaji wa uchaguzi tangu mwaka 1995, sijawahi cheza mbali, tazama kwa karibu kabisa teuzi za ndani ya vyama pamoja na chaguzi zenyewe. Lakini tumekuwa tukiimba miaka yote, Watanzania hawajitokezi. Watanzania hawajitokezi. Hata wajiandikishe namna gani, wengine wanatumia zile kadi za kupigia kura, wanatumia kama sehemu ya kutumika kwenye vitambulisho, lakini sio kitu cha kwenda kupiga kura. Ikija kwenye habari za kampeni, Watanzania wengi utakuta wanajaa kwenye kampeni wengi sana, lakini ikifika siku ya kupiga kura hawajitokezi. Sasa hiyo miaka ya nyuma hiyo tulikuwa tunaweza tukafanya uchambuzi kwa nini hawajitokezi. Tuache hizo za habari za huko nyuma, tuje kwa mwaka 2020. Kwa kweli kama kujitokeza watu kwenye kampeni walijitokeza, lakini ukiangalia ile idadi 29 kwenda mpaka kwenye asilimia 50 ya 29, yani hata unaposema kiongozi ameshinda kwa kishindo, unachukua idadi ya wale watu waliopiga kura ndio unachukulia asilimia zake, lakini ukienda kwenye uhalisia, mimi naanza kufanya uchambuzi kuanzia kwenye ile milioni 29 yenyewe kwamba je, waliojiandikisha kupiga kura hao milioni 29 na kidogo ndio hao tu waliostahili kupiga kura? Nasema hapana. Waliostahili kujiandikisha? Nasema hapana. Waliostahili kujiandikisha ni zaidi ya hapo. Unajua sasa hivi Watanzania tuko takriban milioni 50.
Kwa nataka kusema katika uhalisia, kama kila mtu mwenye sifa kujiandikisha angejiandikisha, tungezungumzia zaidi ya milioni 29, sio?
Tungezungumzia yani tungeweza kufika hata huko kwenye karibu hata milioni 40 tungeweza kufika watu wenye sifa za kupiga kura, kwa sababu vijana waliotimiza miaka 18 wako wengi sana, watu wazima wengi sana, walio chini ya miaka 18 hawawezi wakawa nafika zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo Kwanza shida iko kwenye kujiandikisha, na maana sio kila aliyekuwa na sifa za kwenda kupiga kura alijiandikisha. Ziko sababu mbalimbali, lakini ukiwauliza wengine hawaoni sababu. Nachanganya sasa hivi mtu akishaona amepata kile kitambulisho cha NIDA, anaona ameshamaliza. Zamani alikuwa anakimbilia kwenda kujiandikisha ili angalau apate kitambulisho. Sasa hivi ana cha NIDA, imekwisha kwake. Haya, wengine sawa, tunasema wengine hawakupata nafasi ya kujiandikisha, napo hapo tunatakiwa tupafanyie kazi. Kwa nini watu hawakujitokeza kujiandikisha ili wakapige kura? Inakuja kwenye kupiga kura, wengine sasa tumeona waliojiandikisha ni milioni 29. Huku tunalalamika milioni 29 yenyewe ni wachache, lakini bado waliojiandikisha hawa milioni 29 na kidogo, sio wote waliojitokeza kwenda kupiga kura, ni 50% tu. Na hapo mimi nilifanya kutembea tembea kwa kidogo sana. Unaenda kwenye stendi ya watu wa bodaboda unauliza, mna vitambulisho vya kupigia kura? Ndio. Mlienda kupiga kura? Niache kazi yangu mimi niende kupiga kura, nahangaikia nini? Atakayeshinda ananipa nini? Unakutana na watu wengine na elimu zao kabisa. Mimi nimejaribu, hata naenda kwenye nyumba ya ndugu zangu nauliza, hivi ulienda kupiga kura? Anasema hivi. Mwingine anasema kwanza hata kuhakiki sikwenda, sikutaka kupoteza muda wangu. Mwingine, mimi nilihakiki lakini sikutaka kupoteza muda wangu. Yaani nilivyosikiliza, nilivyoangalia mambo yanavyoenda, sikutaka kupoteza muda wangu. Kwa kitu tulichokuja kujifunza mwishoni, tukasema bado sio Watanzania wote wanajua maana ya kupiga kura. Wanajua umuhimu wa kupiga kura. Bado ule umuhimu wa kupiga kura hawaoni. Kwa sababu kwenye elimu ya mpiga kura, wewe mtangazaji wewe mwenyewe ni shahidi kwamba vyombo vya habari mwaka huu vilifanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu ya mpiga kura. Sisi wenyewe, hii unajua kama mimi shirika langu, licha ya kutoa vipeperushi, tulitengeneza mpaka flash, tukasema hebu twende Ubungo, twende kwenye mabasi yote yanayokwenda mikoani, tukatoa hizi flash za kuhamasisha watu waende kupiga kura. Yaani mtu kama anatoka hapa mpaka Bukoba ikipigwa kama mara 10 hivi angalau, yani twende kwenye stendi za daladala, twende kwenye bodaboda, twende kwenye bajaji, twende kwenye mabasi kutoka mikoani kwenda mawilayani. Tuseme yani tuna hakika tutafikia sehemu kubwa ya Watanzania kwa sababu tuna kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa nchi nzima. Haya, tulikuja kwenye vyombo vya habari, mlituuliza habari za elimu ya mpiga kura, tuliongea itakuweje, umuhimu wake, lakini bado unaona pamoja na njia zote hizo watu hawajaenda kupiga kura. Anyway, sasa kwa kufupisha niseme hivi, sisi tulipokaa kwenye shirika letu na kujadiliana baada ya kuyaona haya yote, tulisema kwamba kwa nini mtu anakosa kiu ya kwenda kupiga kura? Labda twende sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa tuna serikali, ingia Wizara ya Elimu, tuangalie kwa namna ambayo pengine kuanzia darasa la 6 tuanze kuzungumza kitu fulani tunapokwenda kwenye somo la uraia, kuzungumzia kitu kinachohusiana na uchaguzi. Mtu aanze kukiona tangu pale, na hii kushiriki kwenye uchaguzi isianze tu huu unaokuja huku juu unaosimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi au na serikali za mitaa. Tuanzie kule kule mashuleni wanapochagua vilanja wao. Pale pale tuanze kupanda mbegu kwamba hapa mnachagua kilanja, mkifika ngazi fulani kiongozi ni huyu ngazi, na uzuri wa kumchagua kiongozi, kwa sababu kule mashuleni inapofika kuchagua serikali za mashule na vyuo unaona moto kweli kweli. Tunatamani moto ule ule uendelee. Kwa hiyo shule za msingi mpaka vyuoni.
Asante kabisa.
Alafu turudi kidogo, mimi nilianza kupiga kura, nimesoma nikiwa mkubwa, nikiwa sekondari. Sasa hivi unakuta kura inapigwa hii ya uchaguzi mkuu inapigwa shule ziko, mashule na vyuo wako likizoni, lakini wakati wa kujiandikisha ilifanyika wakiwa shuleni na vyuoni. Hili tukasema tutoe wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi liangaliwe upya. Bahati nzuri Dr. Masebo yuko hapa, natoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Italeta shida gani kama ile siku ya kupiga kura ikifika, wanachuo wako chuoni, ile siku moja tu ya off ambayo ni sawa tu na sikukuu zingine za Kikristo au za Kiislamu zinazotokea katikati ya wiki na za kitaifa. Hiyo off ya siku moja watu wakaenda kule Changanyikeni au Kumwenge au wapi, wakapiga kura, lakini kesho yake wanaendelea na masomo. Kuna shida gani ambayo itawaathiri hawa waadhiri na wanachuo? Tukasema tuliangalia hilo kwa upya, kwa sababu nao wanapunguza idadi ya watu wanaopiga kura. Walijiandikisha wakiwa chuoni, kupiga kura kunatokea mtu yuko nyumbani, huwezi kumtoa Kakonko Kigoma aje Dar es Salaam kupiga kura afa arudi tena, nauli kwenda na kurudi na upkeep zaidi ya 200,000. Hiyo hela hana, si ajabu hata mkopo hana. Kwa hiyo tuliangalie hilo. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hivyo.
Dr. Masabo,
Yes, ni swali la msingi sana kwamba kwa nini ni watu wachache.
Wamejitokeza kwenda kupiga kura. Lakini kabla sijaeleza, najaribu kufafanua jambo dogo ambalo dada yangu Martina amelizungumza hapa kwa habari ya wanafunzi kwenye vyuo, kwamba labda walau siku ya kupiga kura wakawa off. Samahani, tatizo ni kwamba mwezi wa 10 karibu vyuo vyote Tanzania vipo likizo. Ni kipindi ambacho wanafunzi hawapo kwenye maeneo ya chuo, wapo mikoani nyumbani kwao. Kwa hilo ndio changamoto. Na sidhani kwamba mtoto anaweza akasafiri kutoka Bukoba, kutoka Songea kwa mfano kuja Dar es Salaam kuja kupiga kura, ni ngumu sana. Lakini nirudi kwenye swali la msingi. Kwa maoni yangu, kwa nini ni watu wachache wanajitokeza kupiga kura kama tulivyoshuhudia safari hii ambapo ni karibu nusu tu ya watu wamepiga kura? Sababu ya kwanza ninayoiona mimi kwanza ni alama. Ni alama kwamba elimu juu ya umuhimu na wajibu wa mtu mwenye sifa ya kupiga kura kwenda kupiga kura, maana yake ni kwamba bado haijawafikia, na kama imepelekwa haijawa na matokeo ambayo yanatarajiwa. Kwa hilo ni eneo moja ambalo nadhani linahitaji uwekezaji mkubwa kabisa kabisa, swala la elimu. Lakini swala la pili ambalo ninafikiri linaweza likawa linachangia, amelidokeza dada yangu Martina hapa, ni swala la ushindani kati ya haki na wajibu wa kisiasa kwenda kupiga kura na ile hali ya watu kutafuta maisha. Kwa amezungumza vizuri dada yangu, mfano wa watu wa bodaboda wanaona kwamba ni muhimu wao watafute fedha kuliko kwenda kupoteza muda kupiga kura.
Wanaita kupoteza muda.
Yes, wanazungumza habari hii. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka, wengi wa watu wanaopiga kura hapa Tanzania ni akina mama, lakini pia ni watu wazima. Vijana wengi ambao ndio washabiki wakubwa wa siasa sio wapiga kura. Kwa hiyo kuna tatizo hilo. Nafikiri tunapofikiri kwa habari ya Tanzania ya baadaye, uwekezaji wa elimu ya siasa kwa vijana na vijana watambue umuhimu wa kupiga kura, namna ambavyo kura yake ina maana katika mustakabali wake mwenyewe na mustakabali wa familia yake na taifa ni muhimu sana. Mambo mawili. Moja ni kama ameligusia dada yangu, lakini nataka niseme hivi, iko namna ambayo aina ya mitaala tuliyo nayo kwenye level ya sekondari haiwaandai vizuri wanafunzi wetu kutambua wajibu na nafasi yao ya kisiasa. Nitakupa mfano, linazungumziwa somo la uraia. Unajua kuna tofauti ya msingi kubwa sana kati ya hili somo ambalo wanajifunza sasa la uraia na somo lililokuwa linafundishwa zamani la siasa. Somo la siasa wakati ule msingi wake ulikuwa ni kuwafundisha watoto nafasi yao kwa Tanzania, wajibu wao kwa taifa lao, uzalendo ulikuwa ni kwa kiasi kikubwa sana.
Ule uzalendo tunaozungumza sisi,
Lakini civics uraia ukipitia moduli zake umejikita sana katika watoto kutambua haki zao, lakini si sana kwa habari ya wajibu wao kwa taifa lao, kwa taifa lao.
ya wajibu wao kwa taifa
Nafikiri kati ya maeneo ambayo tungepaswa tufikiri upya
ni eneo hilo.
ni eneo hilo. Jambo la mwisho, ndugu yangu Faraja, kwa nini nafikiri tumeshuhudia hali hii ya watu wachache kupiga kura? Jambo hili sio jipya. Yaani idadi ndogo ya watu tuliowashuhudia walioenda kupiga kura hao kiasi cha milioni 15 ni mwendelezo tu. Ukiangalia kihistoria, mara nyingi uongozi wa miaka 10 unapokuwa umemaliza, kwa mfano tuchukulie, ukilinganisha mwaka 2005, unaona kabisa idadi ya wapiga kura inakuwa ni kubwa, lakini kipindi ambacho kiongozi aliyopo madarakani Anatetea nafasi yake. Ni kama vile morali unakuwa umepungua. Kwa toka 95 mshawasha ulikuwa mkubwa sana, lakini ukiangalia zile takwimu right, kama tungelikuwa nao, unaona kwamba 2000 idadi inapanda, inashuka. Unapokuja 2005 rais mpya kabisa, unakuta inaongezeka, and then akiwepo unakuta kwa kuna aina fulani ya pattern ambapo unakuta inapanda kadiri cycle ya uchaguzi inavyokwenda.
Yaani tunapokuja kumpata rais mpya inaongezeka kidogo, au ameridhika ya kuridhika inashuka. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Wakati rais akimaliza kuapa Novemba 5 alisema neno moja mara sentence moja mara tatu: uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha.
Naam.
Na sisi hapa tumejaribu kutathmini tu kwa ufupi, lakini hatumaanishi kwamba tunarudi kwenye uchaguzi. Martina, tafsiri yako nini kwenye ile kauli ya rais wakati ule, uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha?
Ya, nashukuru sana. Ndio nakumbuka Mheshimiwa Rais alisema tena kwa hisia kwamba uchaguzi umekwisha. Tafsiri yangu mimi inakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, wakati wa mchakato wa uchaguzi huo ulioisha, kwa sasa hizi tunaanza kufikiria 2025. Mchakato wa uchaguzi huo ulioisha, kulikuwa na mambo mengi sana, na mambo mengine yalifika mpaka majukwani, na mambo mengine yalikuwa ni ya majigambo. Mimi ndio nitakayechukua dola, wewe huwezi. Anaeleza kwa nini yeye atachukua na kwa nini mwingine hawezi. Katika hivyo vyama vilivyopata ridhaa ya kugombea nafasi kati ya hizo tatu, urais, ubunge na udiwani, vilijigamba. Sasa kwenye majigambo mtu anaweza akasema chochote kinachovutia na kinachokwaza ni kwenye majigambo, ili mradi havunji sheria za nchi. Na hayo majigambo tuliyaona majukwani yalikuwa mengi. Kwa hiyo naweza nikatafsiri ya kwanza kwamba sasa huu si muda tena wa majigambo, ni muda wa kurudi na kuanza kuona tunaendelea namna gani kuijenga nchi yetu. Waliokuwa wanatafuta ridhaa ya kuwa madarakani amepatikana huyo aliyepatikana. Sasa ni wakati wa kwenda kazini. Ni kama mtu ulikuwa mjamzito, sasa umejifungua, sasa ni kazi ya kulea mtoto, sio kazi ya kulea mimba tena. Sio wakati wa mashindano tena, ni wakati wa kufanya kazi. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, nirudi kwa makundi matatu. Kundi la kwanza la wale waliokuwa wako kwenye kinyang'anyiro lakini kwa bahati mbaya wameshindwa, na wale waliokuwa kwenye kinyang'anyiro wameshinda. Ni makundi mawili, A na B. Sasa walioshindwa, naomba moja, kama kuna mahali wanaona kwamba hapakwenda sawasawa, kwa sababu uchaguzi huu ulifanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni, warudi kwenye sheria na kanuni, waone ni njia gani wanatakiwa kuichukua, njia gani wanatakiwa kuitumia ili kuweka sawa au kudai haki yao wanayoona kwamba pengine ilikiukwa. Hao walioshindwa. Lakini kwa ujumla, wakati wakifanya hivyo, wazingatie kwamba kila njia watakayoitumia isiwe njia ya kuvunja amani. Sisi utamaduni wetu ni watu wapenda amani na tunapenda kuishi vitu tulivyo, na ndio maana huwa tunavumilia vitu vingi tu ili tuendelee kuishi kwa amani, na dunia inatutamani kwa hii tabia yetu na hulka yetu tulionayo Watanzania. Au walioshinda, na nirudie tili kundi walioshindwa, haina maana kwamba sasa washindwe kupokea maagizo yanayotolewa na walioko madarakani. Aliyeshinda, tulikuwa tunashindana, sasa yupo aliyeshinda na asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa huyu aliyeko madarakani atatoa maagizo, maadamu yako sawa kisheria, basi hawana budi kupokea na kuendelea kutekeleza, kwa sababu ndio walioko kwenye mamlaka. Na mimi dini yangu inaniagiza kuwaheshimu walioko madarakani. Tutakuwa tunamtii Mungu pia. Niende kwenye kundi la watu waliokuwa kwenye kinyang'anyiro alafu wakashinda. Nianze na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye sisiti kumtamka jina rais wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Alisema mwaka 2015, amesema na safari hii pia kwamba Alipokuwa anapiga kampeni kwamba akichaguliwa yeye atakuwa rais wa Watanzania. Ina maana waliomchagua na ambao hawakumchagua yeye ni rais wao, waliosoma na ambao hawajasoma, Wakristo na wasio Wakristo, yaani watu wa dini zote, wanachama wa CCM na wasio wa CCM, wote ili mradi wanaitwa ni Watanzania.
Yeye ni rais wao,
Yeye ndiye rais wa Watanzania. Yeye si rais wa CCM. Huko CCM yeye ni mwenyekiti wa chama, huku ni rais, na tuna rais mmoja tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye baba yetu. Kwa atukumbatie sisi wote, asitengeneze barabara ya mtaa ule akaacha barabara ya mtaa huu kwa sababu hawakumpa kura. Hata wale ambao hawakumpa kura wanalipa kodi, na wasipolipa kodi sheria itachukua mkondo wao wake kwa wale wasiolipa kodi. Kwa Watanzania wote wanatakiwa kulipa kodi na Watanzania wote wanatakiwa kunufaika na mambo yanayotakiwa kufanywa na kodi yao. Kwa hiyo maendeleo ni kwa ajili ya Watanzania wote. Hiyo barabara isipotengenezwa watapita wote, waliompa kura na ambao hawakumpa kura. Awe tu kama Mungu ambaye huwa ananyeshea mvua wale wanaomwamini na wasiomwamini, wenye haki na wasio na haki.
wenye haki na wasio na haki.
Kwa hiyo ni kwa hili nasisitiza sana, nisiseme sana, nadhani ujumbe umefika. Sasa naanzia kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, nashuka mpaka kwa diwani. Shida kubwa pia huwa iko huku, tusiangalie tu huko juu, huwa iko pia na kwa viongozi wenzetu huku kwenye ubunge mpaka udiwani. Wameshachaguliwa wao, kama ni mbunge ni mbunge wa jimbo, watu wote wa vyama vyote ni watu wake, asibague. Diwani, wewe ni diwani wa watu wote, wa chama chako, wasio wa chama chako, usibague. Sasa narudi kwetu sisi wananchi. Sisi wananchi tunatakiwa tu kuwa watiifu na tufuate sheria na tuheshimu watu wote. Zomea zomea ya kwamba huyu ameshindwa haipo, imeisha, hamna sababu ya kuzomeana tena. Kumeisha na kuzomeana kwa Watanzania sio lugha yetu. Sisi ni watu wa nidhamu sana, tena nidhamu ya hali ya juu. Yaani sisi ni watu waadilifu. Kwa hiyo tunatakiwa tu tutii sheria. Wenzetu wa jeshi la polisi wanasema bila shuruti, Tutii
Bila shuruti.
Tii sheria bila shuruti.
sheria, tuishi kwa amani, tupendane wote.
Asante.
Utamaduni wa Watanzania ni kupendana, ni kuishi kwa amani.
Asante. Dr. Russo, unataka kusema kitu kwenye hilo eneo kidogo?
Ni kweli, ni kweli. Kauli ya Rais Magufuli kwamba uchaguzi umekwisha akaitaja mara tatu, lakini akaiqualify zaidi akasema sasa tunaanza kazi. Natamani kuyaona mambo kadhaa kwenye hilo tamko. Hilo moja ni kwamba Rais Magufuli alikuwa anawakumbusha Watanzania kwamba uchaguzi umekwisha, tumeingia majira mapya katika taifa letu. Na ndio maana hakuzungumza tu kwamba uchaguzi umekwisha, lakini akaenda mbali zaidi kueleza mwelekeo wa kitaifa, tunatakiwa tufanye nini kwamba sasa tuingie kazini, kazi ya ujenzi wa taifa letu. Lakini akaeleza maadamu Chama cha Mapinduzi kimepewa ridhaa, akaeleza namna ambavyo wajibu uliopo ni kuhakikisha kwamba serikali anayoenda kuisimamia inatekeleza vizuri. Na akakumbusha ilani yenye kurasa karibu 302 au na tatu kwamba kila kitu kilichomo mle kinaenda kutekelezwa sasa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni hili hapa. Nadhani ilikuwa muhimu kwake kwa nafasi yake kama rais kutoa tamko hilo kwamba uchaguzi umeisha, sasa jamani, tuende kazi, tufanye kazi ya ujenzi wa taifa, kutokana na mazingira yaliyokuwa yamejitokeza wakati huo. Unajua rais anaenda kuapa, lakini bado kuna dalili za watu kutaka kufanya maandamano na vitu vingine vingine. Sasa nadhani ilikuwa ni lugha rais na raini pia kuwaambia watu kwamba jamani, taifa letu ni muhimu zaidi. Taifa letu ni muhimu zaidi na ustawi wa taifa letu ni muhimu. Na kwamba sasa sisi kama Watanzania tuungane pamoja kwa ajili ya kusimamia zoezi la ujenzi wa taifa letu. Nadhani alichokuwa nakumbusha pia alivyokuwa anasisitiza haja ya Watanzania wote tuende sasa kufanya kazi, ni kwa sababu ujenzi wa taifa letu na hasa hasa Kupigania maslahi ya taifa letu ni muhimu, ni muhimu zaidi. Ninafikiri jambo la mwisho ambalo limebebwa katika hilo tamko la rais kwa habari hii ni hili hapa kwamba nakumbuka amelitoa tamko hilo wakiwepo Watanzania wote na dunia yote ikiwepo pale, maana karibu mabalozi zaidi ya 80 walikuwepo pale. Kwa lilikuwa pia ni tamko kwa dunia nzima kwamba jamani, Tanzania sasa tumemaliza uchaguzi, tumeingia awamu ya ujenzi wa taifa.
Tumemaliza uchaguzi ya kazi.
Na hilo lilikuwa ni muhimu kwa sababu unajua mnapokuwa kwenye uchaguzi kuna namna ambavyo shughuli zinasimama, uzalishaji unasimama, hali ya amani ya taifa inakuwa shakani, hofu wakati mwingine zinatawala kutokana na mivutano ya kampeni. Kwa tamko la rais lilikuwa ni tamko la kuondoa hofu pia, kuleta aina fulani ya amani na imani kwa Watanzania kwamba sasa taifa letu lipo okay, lipo salama, tufanye kazi.
Asante. Na ni tamko pia ambalo limeruhusu bila shaka matukio mengine sasa kujitokeza kwa mfululizo. Tunaona tayari ameshamteua mwanasheria mkuu wa serikali. Bunge linazinduliwa rasmi tarehe 10 mwezi wa Novemba, siku ya Jumanne, yeye mwenyewe akilihutubia kwa maana ya kufanya ule uzinduzi rasmi. Miongoni mwa matukio ambayo tunayatarajia hivi karibuni ni pamoja na uchaguzi wa spika, na bila shaka picha inaanza kuonekana kwa sababu walioteuliwa ni wale wale kutetea nafasi zao. Unataka kusema kitu kwenye eneo hilo kabisa?
Kwa sababu bado kasafari safari hakajafika hata nusu. Na napenda kusema kwamba hebu tusubiri tuone.
Hebu tusubiri tuone. Dr. Oswald,
Mimi naweza nikaelewa kwa nini zile taasisi za Chama cha Mapinduzi zimewateua spika na naibu spika ambao walikuwepo.
walikuwa kwenye nafasi hizo.
Naweza nikaelewa kwa namna hii. Inajaribu kutukumbusha namna ambavyo kwenye eneo hilo Chama cha Mapinduzi kinaangalia sana hali ya stability ya kitaasisi, lakini hata mwendelezo wa kitaasisi. Maana badala ya kuangalia taasisi ya spika tu, ni muhimu kuiangalia taasisi ya spika katika muktadha mzima wa organization ya chama kizima, lakini pia katika mfumo wa kitaifa pia. Katika mfumo wa CCM ni rahisi kuona kwamba katika miaka 5 iliyopita ajenda zote za msingi za Chama cha Mapinduzi zilizokuwa zimewekwa kwenye ilani zilitekelezwa vizuri. Yaani miradi, huduma za jamii, ustawi vilitekelezwa vizuri. Na kama zimetekelezwa vizuri, nadhani uamuzi huo ni message ya namna watu walivyojipanga kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani unaweza ukaenda sawa sawa. Yaani kwa naiona ni alama ya stability, kujenga stability ya chama wanapoingia kwenye ingwe ya pili ya ujenzi wa taifa la Tanzania miaka 5 ijayo. Ndivyo ninavyoliona hii.
Ndio ndivyo unavyoliona.
Naam.
Na nimkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya, hapa tunaye Martina Kabisama, mkurugenzi wa Action for Change, lakini pia tunaye Dr. Oswald Masebo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kumbukwe pia wakati tukizungumzia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Baraza la Wawakilishi pia tayari limekushaanza likiwa pia na matukio yanayofanana, ikiwa ni pamoja na kumchagua spika na naibu spika. Hii ni matukio ambayo yanakwenda kwa kasi kidogo ili ile awamu ya pili ya kipindi cha pili cha awamu ya 5 kwa Tanzania kwa ujumla kimeanza, wakati ule kule Zanzibar ni awamu ya 8. Hii ni Mizani ya Wiki. Miongoni mwa matukio ambayo tunayatarajia pia ni jina la waziri mkuu. Hapa Hatujapata picha japo haimzuii rais kufanya mabadiliko yoyote ama kubaki na jina lile lile kama alilobaki nalo la mwanasheria mkuu wa serikali Martina Kabisama. Kitu gani kinaingia katika fikra zako unapofikiria jina la waziri mkuu litakalopelekwa bungeni na kuthibitishwa na bunge?
Ya, nashukuru sana. Ameshasema kakangu hapa Dr. Masebo kwamba unaangalia mwendelezo na unaangalia, sijui Kiswahili kizuri ile stability, Kiswahili chake kizuri sikijui, uimara, ingawa haiji 100% kwa lile neno stability.
Uimara hivi namna hii,
Ya, unajaribu kwa madhubuti, unaangalia huo umadhubuti.
umadhubuti.
Unaanza kufikiria, unaingia kwenye akili ya rais, kwa sababu unapoanza kufanya kazi na mtu mpya kuna muda unaotakiwa utumie pia kumsoma huyo, kujifunza kutoka kwa huyo mtu.
Kumsoma, kujifunza.
Anyway, rais wetu anao watu wengi ambao wameshafanya nao kazi kwa karibu, lakini sio katika ngazi ya waziri mkuu. Kwa hiyo mimi naomba tu niseme kwamba sitaona ajabu sana likirudi jina lile lile, kwa sababu naona hii timu ya watu watatu hii, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, naona walikwenda vizuri. Kwa hiyo sitaona ajabu jina likirudi. Akija mwingine akileta pendekezo la waziri mkuu mwingine, nayo pia ni demokrasia, sitaona ajabu.
Dokta, hautashangaa pia likija jina lile lile.
Kwenye swali hilo mimi maoni yangu tu hili ni jambo ambalo tunamwachia rais mwenyewe kwa utashi wake. Yani siwezi nika toa maelezo yoyote juu ya hilo kwa sababu natambua kwamba lingekuwa jina limetoka sawa, ningeweza kuwa na cha kusema, lakini hapa tumwachie rais. Nadhani hiyo ni nafasi yake ya kikatiba, atimize bila nani.
Sawa. Hotuba yake wakati amemaliza kuapa ilikuwa fupi. Pengine watu walisubiri aongee kwa muda mrefu sana, alafu baada ya muda mfupi akasema anamaliza hotuba yake akaikamilisha pale. Iliwashangaza kidogo watu tofauti na pengine ni kwa sababu ilikuwa ni hotuba ya kushukuru zaidi baada ya kiapo kile na hotuba ya kazi rasmi tukiitarajia bungeni. Nini matarajio yako kutoka kwa rais tunapomsubiri kulifungua bunge la 12?
Ni kweli kama ulivyosema, nadhani kikubwa alichotaka kukifanya siku ya uzinduzi, siku ya kuapa, siku ya kiapo ni kuwashukuru Watanzania. Na kwa kweli katika hotuba yake aligusa makundi karibu yote ambayo ungeweza kuyatarajia akiwashukuru. Alafu akazungumza kidogo sana kwa habari ya sasa uchaguzi umeisha, tuanze kazi. Akaainisha kidogo tu kwa habari ya majukumu yaliyopo mbele. Ninachofikiri mimi kwa habari kwamba tunaweza tukamuona president vizuri zaidi siku ya uzinduzi wa bunge, kwa sababu ninahisi atajaribu kutoa mwelekeo sahihi na kuainisha matarajio aliyonayo kwa Tanzania anayotaka ijengwe chini ya uongozi wake. Kwa hiyo tutarajie kusikia vipaumbele, namna vitakavyotekelezwa. Maana okay, tunavijua vipaumbele kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini nadhani anaweza kueleza vizuri zaidi namna vitakavyotekelezwa. Lakini nafikiri ukiangalia trendi ya miaka 5 yake iliyopita, ninafikiri ana uwezo, ana nafasi nzuri pia ya kusisitiza ulinzi wa amani yetu na tunu za taifa, kwamba tunapoielekea miaka 5 hii tunahitaji amani ya taifa hili, tunahitaji hali ya utulivu ili watu waweze kufanya kazi vizuri. Hili nadhani ni jambo muhimu sana ambalo president analihitaji ili aweze kutimiza majukumu yake. Lakini nafikiri jambo jingine ambalo ni rahisi sana president kulisisitiza vizuri ni kwamba Tanzania yetu ina maana tu endapo tunajenga mifumo mizuri ya kusimamia maliasili tulizo nazo hapa Tanzania.
Maliasili za ardhini, maliasili kama madini, maliasili za baharini, maliasili za kwenye misitu. Kwa sababu unajua Tanzania kwa namna ilivyo ina utajiri mwingi kama ambavyo rais anasema, ina madini nyingi. Zingine zipo hapa Tanzania tu, lakini zinahitajika dunia nzima. Kwa hiyo watu dunia nzima macho yao yapo Tanzania, namna ya kuzitumia hizi maliasili. Nadhani ni rahisi kwa nafasi hiyo katika kulihutubia bunge, namna ya kuwatia moyo wa Tanzania, kujenga moyo wa uzalendo, wasio tu kusimamia maslahi zetu, lakini kuzilinda maslahi zetu kwa ajili yetu sisi wenyewe na kizazi kinachokuja. Lakini pia tuwe na uamuzi. Nalisisitiza hili kwa sababu ya tofauti ya mtizamo kati ya kwa mfano CCM na watu wengine ambao walishiriki kwenye uchaguzi. Wakati CCM inazungumza kwa habari ya Watanzania kuwa na nguvu ya umiliki na maamuzi na kuzitumia hizo maliasili, wengine kwa mfano wanazungumza kwa habari ya kuweka maliasili zetu rehani. Sasa unajua hiyo ni tofauti kubwa ya kimaono. Kwa hiyo nadhani ni nafasi yake nzuri kufafanua CCM baada ya kupewa ridhaa ya kuongoza nchi itafanya nini?
Itafanya nini?
Yeah.
Nakushukuru sana Dr. Oswald. Martina, Rais anakwenda kulihutubia bunge pengine kwa mara ya kwanza katika historia ya vyama vingi, kuona bunge ambalo lina wingi wa wabunge wa chama kimoja, chama tawala.
Sawa, asante. Hiyo ndo habari inayosubiriwa kwa hamu na Watanzania walio wengi, kwamba hebu tuone tangu kurejea kwa vyama vingi mwaka 1992 na 95 kuwa na bunge la vyama vingi, kwa sababu tumeendelea kuwakumbusha Watanzania kwamba vyama vingi havikuanza mwaka 1992, vilikuweko na huko nyuma. Ikatokea mabadiliko hapo katikati mwaka 77 tukarudi kwenye chama kimoja, mwaka 92 tukarudi tena. Lakini hata kabla ya uhuru tulikuwa na vyama kadhaa, na baada ya uhuru vilikuwepo pia. Sasa mwaka huu tofauti na tulivyozoea kuona tangu mwaka 95 kuona idadi kubwa. Bahati mbaya sina takwimu hapa, ningeweza kukutolea mwaka 95 vyama vya upinzani walikuwa wangapi, 2000 tukaendelea, walikuwa wamefikia idadi ambayo sio haba, lakini mwaka huu tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma na tushukuru tu Mungu, zile hesabu ambazo huwa zinafanyika katika kupata wale wa asilimia za wanawake na watu wa makundi maalum, pengine hasa wanawake, viti maalum, ndio viti maalum vya wanawake, kwamba watakuja wataongeza ongeza, lakini katika habari ya zile nafasi za kutoka majimboni haijapata kutokea kuwa na watu wachache kiasi hicho ukilinganisha na mwaka 1995 mpaka 2015.
Viti maalum
Kwa hiyo sasa kwanza tunangoja kuona, je, zile shamra shamra vuguvugu tulizozoea kuziona bungeni, je, zitakuwepo? Watanzania tunasubiri kuliona hilo. Na vile vile Mheshimiwa Rais anakwenda kuhutubia bunge ambalo wawakilishi toka vyama vya upinzani ni wachache sana ukilinganisha hata 2015 alipochukua urais kwa mara ya kwanza. Sasa tunangojea tuone. Mimi binafsi ninachongoja kukiona ni ule ushindani wa hoja ndani ya Chama cha Mapinduzi chenyewe katika majadiliano bungeni. Bahati nzuri mimi na kakangu Dr. Masebo hapa wote tumeshuhudia bunge likiwa la chama kimoja kikiwa kimeshika hatamu. Kulikuwa na ubishani wa hoja wa hali ya juu sana mpaka watu wanaweka wanaondoa shilingi kwenye bajeti ya mtu. Yaani bajeti ilikuwa haipiti hivi hivi. Tena naweza nikasema hapa katikati ilipokuja vyama vya upinzani, saa zingine hoja na bajeti zilikuwa zinaweza zikapitishwa kirahisi kuliko kipindi kile tulichokuwa tunasema chama kimeshika hatamu. Kwa hiyo mimi mwenye uzoefu ninategemea kuona vuguvugu ya hoja zenye nguvu zikipita kwa sababu zinastahili kupita, sio kwa ushabiki wa chama au wa kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo nategemea wabunge kutoka Chama cha Mapinduzi watakuwa makini sana kuhakikisha kwamba wanaibua na kujadili hoja kwa weledi mkubwa Kwa sababu hakuna tena cha kusukumia kwamba kuna upande ule wa kambi ya upinzani. Hata kama itafanikiwa kuunda kambi ya upinzani, lakini itakuwa ni ndogo. Sisemi itakuwa dhaifu, nasema itakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo uwiano wake katika kupitisha mambo bungeni, bado vyama vya upinzani watakuwa ni wachache sana. Tutategemea chama hiki kimoja cha Mapinduzi utengeneze uwiano wa hoja.
Ndio kitengeneze huo uwiano wa hoja.
Kwa hiyo wasilale wala wasibweteke kwamba kwa sababu tunatoka chama kimoja sasa mambo burudani. Hiyo naomba kabisa wawakilishi wetu bungeni wanaotoka Chama cha Mapinduzi hilo wasahau, wajenge hoja zenye mshiko, wajadili kimshiko na kwa weledi. Ndicho ninacho
Wana ushindi wa kishindo lakini chenye deni kubwa.
chenye deni kubwa.
Mambo mawili ndugu yangu Faraja.
Karibu Dr. Wasawa.
Na asante kwa jibu lako, nadhani niongezee tu mambo mawili. Jambo la kwanza ni kweli Watanzania wamesema kwa njia ya kura zao wamekipa Chama cha Mapinduzi nafasi ya kutumika kwa miaka 5 ijayo. Lakini nadhani Chama cha Mapinduzi wanajitambua, wanajua wasipotimiza matarajio ya Watanzania katika miaka 5 ijayo, mwaka 2025 tu kuna uchaguzi mwingine. Wasiposimama kwenye nafasi yao kama chama tawala ambacho kinapaswa kuisimamia vizuri serikali, na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ikasimama katika nafasi yake kuwatumikia Watanzania. Watanzania wasiporidhishwa na utendaji wa Chama cha Mapinduzi na utendaji wa serikali, Chama cha Mapinduzi wanajua watakuwa na kazi kubwa sana 2025. Kwa mimi nahisi hii itawapa nguvu na ujasiri na hamasa ya kufanya kazi vizuri, kuleta tija na matunda. Hii ni jambo la kwanza. Sasa jambo la pili kwamba je, tutarajie bunge la namna gani linapokuwa limetawaliwa na wana CCM? Kwa ufahamu wangu na ukiangalia CCM kihistoria hata ilipokuwa tano, moja ya sifa za Chama cha Mapinduzi na hata tano kabla ya hapo ni kufikia maamuzi baada ya debates za kutosha. Nakumbuka debate kubwa kwa mfano iliyopelekea hata Chama cha Mapinduzi kupitisha Azimio la Arusha. Ndani ya chama haikuwa kitu tu kwamba kimeandaliwa, ilikuwa ni struggle na debate kubwa ya wana CCM na hata wabunge. Baadaye unakuja kwa mfano utekelezaji, yani zile sera zinapitishwa na bunge kwa habari ya vijiji vya ujamaa. Ilikuwa ni debate kubwa kabisa ndani ya chama. Kwa hiyo haikuwa na maana kwamba kwa sababu ndani ya chama kimoja basi wanakubaliana tu. Ni hoja nzito. Kwani umesahau wale wabunge sijui 50 na ngapi wale wakiongozwa nafikiri na Samboda Njeru Kasaka.
Njeri Kasako.
Kwani tulikuwa kwenye vyama vingi? Ndani ya Chama cha Mapinduzi watu wanaangalia, alafu wanajenga hoja na watu wanabishana kwa hoja. Kwa mimi ninafikiri hata baadaye kabisa, unajua wakati ule linapitishwa Azimio la Zanzibar, mjadala mkubwa kabisa kwamba kweli tunapitisha azimio hili, wengine wakawa wanasema ndio tunalihitaji ili kupunguza kidogo makali kwa watu, lakini watu wengine tukilipitisha hili azimio la Zanzibar tutaua azimio la Arusha. Kwa hiyo mjadala ni mkubwa kabisa ndani nje ya bunge na hata ndani ya bunge na ndani ya wana CCM. Kwa hiyo kwa mtizamo huo mimi nafikiri wabunge waliochaguliwa wanajua wamechaguliwa sio kuenda bungeni kuwa wakimya,
Yaani kwenda kushangilia ushindi.
kwenda wanajua wanaenda kufanya kazi. Lakini pia unajua wabunge hawa wana mambo mawili. Moja, wana wajibu wa aina mbili. Wajibu wao wa kwanza ni kuwajibika kwa watu waliowapigia kura kwenye majimbo yao. Kwa hiyo mbunge yeyote yule lazima apambane kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi inatekelezwa kwenye jimbo lake.
Lakini wajibu wake wa pili ni utumishi wake kwa taifa la Tanzania. Sasa haya mambo haya mawili kuya balance inahitajika aina fulani ya struggle. Kwa hiyo mimi nadhani nikikumbuka tulivyokuwa chama kimoja, debates na struggles zilizokuwepo katika kupitisha mambo, ninafikiri hata sasa tunaweza tukashuhudia jambo hilo. Lakini maelezo haya hayana maana kwamba hatuhitaji wapinzani. Oh no, ni muhimu kwa sababu ni katiba. Katiba inatakwa hilo. Lakini kwa sababu Watanzania wamesema kupitia njia ya kura na ndizo sauti zao, CCM itajitafakari vizuri na kujipa upya. Nakumbuka jambo hili. Niweke comment tu ya mwisho. Unajua mambo mengi ambayo tunayaona CCM sasa. CCM inaendelea kuimarisha mfumo wake wa kitaasisi. Lakini mambo mengi yanayofanyika, ndugu yangu Faraja, kumbuka ni mwendelezo wa maamuzi ambayo chama kiliyafanya nadhani 2013 kujivua gamba. Unajua kujivua gamba iliainisha aina ya mabadiliko na reforms za kimfumo.
Ilikuwa ni aina fulani ya kujirekebisha kama alivyoandika Mwalimu Nyerere katika kijitabu chake cha kujirekebisha.
Yes. Ya kujirekebisha. Sasa nafikiri na hiyo ndio sifa moja inayokipambanua sana Chama cha Mapinduzi kama taasisi. Ni watu ambao kila baada ya muda fulani wana uwezo wa kubadilika, lakini bila kuua misingi yao.
Nakushukuru.
Reform na metamorphosis.
Nilikuwa naomba niongeze kitu kabla hatujatoka kwenye hii.
Karibu sana, karibu. Sawa.
Tumesema habari za bunge lenye wajumbe wengi kutoka wabunge wengi kutoka chama kimoja. Sasa hapa mwishoni kakaangu Dr. Masebo kuna point amesema, nikaona niongeze kitu.
Sawa.
Amesema tukiongea haya yote hatuna maana ya kwamba sisi tunasema sasa turudi zama za chama kimoja.
Kwenye chama kimoja.
Hapana. Wakati wa kuleta wazo la kwamba tuwe vyama vingi ni wakati ambapo CCM ilikuwa ni chama kimoja, na hili wazo lililetwa tukiwa ndani ya chama kimoja, na kuendesha nchi kwa vyama ndani ya vyama vingi, CCM imeendelea kuwepo na imeendelea kushika dola. Kwa sababu ni CCM hii hii iliridhia tuwepo na vyama vingi. Tunaamini hata katika hali iliyopo, wakati CCM inaendelea kuimarisha misingi yake ya ndani ya kitaasisi, basi na serikali haitaacha, ni serikali hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, haitaacha kuangalia ni kwa namna gani hivi vyama vingine havifi, ila na vyenyewe vinapata uhai fulani, viendelee kuwepo ili tuendelee kutunza yale maamuzi yetu ya kwamba tunataka kuishi katika mfumo wa vyama vingi.
Mfumo wa vyama vingi. Sasa kwenye pointi hiyo hiyo kabisa, ujumbe wako ni nini kwa vyama vya upinzani ambavyo kwa sehemu kubwa sasa vitafanya kazi zake vikiwa nje ya bunge kwa sehemu kubwa?
Yeah. Kitu cha kwanza nilikuwa nafikiri ni vizuri sana vyama hivi ambavyo havijafanikiwa kuchukua dola au hata kuwa na wawakilishi wachache sana katika maeneo ya udiwani na ubunge. Kitu cha kwanza nasema ili ufanye kazi vizuri, jiangalie sana kwanza wewe kwa ndani, uko imara kiasi gani na uko dhaifu kiasi gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba vyama vijitathmini kwa ndani na kwa nje, vijione viko katika hali ya namna gani.
Kujitathmini.
Sasa vikishajitathmini kwa ndani na kwa nje, wataona kwa ndani wanatakiwa kuziba mianya au kujiimarisha namna gani, na kwa huku nje ni mambo gani wanatakiwa kuyaweka sawa na kuyafanyia kazi ili watoke. Kote kuna uwezekano. Na naona vitu viko katika eneo mawili tu, ndani. Ndani ya vyama vyao kuna vitu ambavyo wanatakiwa kuviimarisha na vitu ambavyo wanatakiwa kujivua magamba.
Wangekuwa na nafasi ya kusema neno mbele yako, wangesema tunajitathmini vipi wakati hatukutendewa haki? Yaani sisi tunaona hatukutendewa haki, sisi tuko sawa, tunawezaje kujitathmini?
Hakuna 100% hapo. Kuna maeneo ambayo wao kama wao kwa ndani wanatakiwa kuyafanyia kazi, wakubali. Unajua, usipokubali kitu huwezi kukifanyia kazi. Kwa wasipokubali kwamba ndani yao kuna shida, hawawezi kulifanyia kazi hata kama walionewa. Lakini inawezekana na wao ndani, kitu gani kilikufanya uonewe? Ina maana kuna pengo, lizibe hilo pengo, lifanyie kazi. Yani wakifanyia kazi mambo yao ya ndani, wataelewa kwa nini walionewa. Bado tu wanatakiwa kuwajibika na kwa nje pia.
Dr. Masabo, ulionekana kuipokea hii hoja.
Yes, mambo mawili. Jambo la kwanza ni hilo lilosema kwa mfano kwamba wapinzani wanaweza kasema wameonewa.
Alafu na jambo la pili, maeneo ambayo wapinzani wanaweza kujitathmini. Nikianzia na eneo la kwanza, kwamba wanaweza wakasema unajua tumeonewa kwenye uchaguzi huu. Ndugu yangu, tambua jambo hili. Kwanza, mnapoingia kwenye uchaguzi, kwenye ushindani, hatimaye nafasi ni moja
Ni moja.
Kila mtu anaitaka.
na kila mtu anaitaka. Sasa kwenye siasa hizi, unajua kuna kitu kigumu kukipokea kama kushindwa. Na kwa hiyo moja ya matokeo ya kushindwa, mtu atajaribu kuhalalisha kushindwa kwake kwamba hajashindwa.
Kama Trump anavyojaribu kufanya hivyo.
Sasa na afadhali umelidokeza hilo kwa sababu ndiko nilikokuwa naenda. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mfano Chadema wanavyolalamika, wanaona hawajatendewa haki. Chama cha ndugu yetu Zitto wanalalamika. Sasa hiyo ni pattern, ndivyo mtu akishindwa uchaguzi anavyoweza pia kujitokeza kwa jamii. Ndicho tunachokiona kwa Trump kule Marekani. Trump analalamika kwa hoja nyingi, anasema kura zake hazijahesabiwa, anasema waangalizi wake maeneo mengine hawajaruhusiwa, anasema kuna sabotage ya kawaida. Yani kwa ni na yeye ni rais.
Na huyu ni rais alikuwa madarakani
Sasa hiyo inatupa saikolojia ya kushindwa ilivyo ngumu.
ya kushindwa.
Sasa nimalizie tafadhali maeneo ambayo whether wangekuwa ndani au wangekuwa nje, vyama hivi vya upinzani kuna maeneo fulani ambayo nadhani kwa mtazamo wangu hayajakaa sawa.
Muda wote.
Eneo la kwanza, na hii kwa mtazamo wangu inaweza ikawa imechangia watu kutokuwapigia kura. Eneo la kwanza ni aina ya siasa. Aina ya siasa ambayo wanafanya ukilinganisha na aina ya siasa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinafanya siasa ambazo tunaita siasa za kimkakati, strategic politics. Ni aina ambayo imejengwa kwenye mfumo wa chama chenyewe, ambayo
Na upande wa pili siasa za
ni siasa zaidi za kiwanaharakati, activist politics.
Activist politics.
Yeah, kwa hiyo hizi sasa siasa za kiwanaharakati zinaendana zaidi na matukio, alafu kwa sababu wanaharakati ni jambo la kidunia, ni global phenomenon.
Wanaharakati
Mara nyingi ajenda za kiwanaharakati zinakuwa ni ajenda za kidunia zaidi kuliko kuwa local ground, kuliko kuwa kwa wapiga kura.
kwa wapiga kura wenyewe. Nakushukuru, muda wetu si rafiki sana Dokta.
Okay, lakini kulikuwa na mambo kama manne ambayo ningeweza kuyaainisha kama tungekuwa na nani.
Muda wetu si rafiki, nilitamani hoja hii ni tuimalizie kabisa kuhusu swala la viti maalum. Ni kweli kwamba pamoja na ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini bado tunatarajia tutakuwa na viti maalum kwa vyama vya upinzani, sio?
Ndio, kwa
Lakini mjadala uliopo ni kwamba hatukubaliana na uchaguzi. Je, tukubali hivyo viti maalum? Tuambie kidogo.
ya, nashukuru sana. Siwezi kuvisemea vyama kwamba vikubaliane au visikubaliane. Mimi nitaenda kwa sheria na kanuni kwamba baada ya uchaguzi huwa kuna formula inayotumika ili kupata viti maalum, na kwa haraka haraka nikiangalia sasa hivi naona Chama cha Mapinduzi kina viti maalum vya kutosha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana hizo nafasi pia. Huwa zinakwenda kulingana na kura za wabunge, zote zinajumlishwa, asilimia fulani zikipatikana ndo zinazofanya na idadi. Yani hawa viti maalum wanawake hesabu yake inatokana na asilimia zinazotokana na idadi ya kura za ubunge. Huwa tunachanganya kura za rais zinakwenda kwenye ruzuku, kwamba mkipata asilimia fulani mnastahili kupata ruzuku.
Yaani kwa mfano Chadema wamepata 13% ya kura za rais.
Ehe,
Maana yake hiyo 13% ndio inayoamua ruzuku.
inayoamua ruzuku. Unaporudi kwenye jumla ya kura za wabunge nchi zima, hiyo inaamua idadi ya viti maalum watakavyopata. Kwa hiyo nyinyi mmepata hii asilimia hii, kwa hiyo asilimia hii ya viti maalum, kwa sababu kuna asilimia kamili ya viti Maalum. Sasa hizi asilimia zote mgawanyo ukoje kwa vyama vilivyoshiriki uchaguzi inatokana na mmepata asilimia ngapi za kura za ubunge. Na inakwenda hivyo hivyo inashuka.
Ukipata nafasi ya kuambia ingieni bungeni kupitia nafasi za vyama vya nafasi ya viti maalum, ungeambia wafanye nini bungeni?
Vitu Nitasema hivi kwa kifupi sana. Kuna dadangu mmoja, menta wangu, anasema kwamba mbu anaweza kawa mmoja tu kwenye chumba lakini akakufanya ukakosa usingizi.
Mbu.
Mbu huyu kama yuko mzima, hata kama na chandarua, yani unatamani utoke kwenye chandarua ukamuue ili ulale usingizi.
Hata kama una chandarua.
Yaani uko ndani ya chandarua lakini anazunguka huko nje, bado unaona tu anakusumbua. Kwa hiyo na hawa hata kama wachache waende wakajenge hoja za msingi ndani ya bunge.
Hoja.
Na kitu ambacho ningeweza kusema bila hata aibu, wasiende kutoka bungeni, waende wakajenge hoja za msingi bungeni. Tutawasikia, tutakuwa tunawatazama na sisi kutoka nje tutawaunga mkono kwamba zile hoja zenu zile ni za msingi hata kama mko wachache.
Neno la mwisho Dr. Oswald.
Ni nafasi adimu kwao, kwa vyama vya upinzani kutumia nafasi za hivyo viti maalum. Ndio njia inayowapelekea wao kwenda kufanya public service, utumishi wa umma kwa Watanzania, kuwatumikia Watanzania. Wanaweza wakagoma. Wakigoma, hiyo sasa inakuwa ndo wanaharakati. Madhara yake Watanzania wote ni mashahidi. Kuna kipindi wakakataa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali nafikiri za mitaa, lakini angalia hasara walioipata.
Za mitaa.
Ilitokea pia kule Zanzibar, wakagomea uchaguzi, hasara walioipata.
Kwa kugoma kuna hasara, sio?
Kuna hasara kwa sababu unawanyima Watanzania nafasi ya wewe kuwatumikia.
Kuwatumikia.
Na kama alivyosema dada yangu, uchache si hoja, lakini Watanzania kwa kutoa hizo kura zinazowapa nafasi ya kutumika kwa nafasi hiyo wazitumie. Ni namna nzuri kwao kupata space na platform ya kupeleka ujumbe wao kwa jamii ya Tanzania na kushiriki katika ujenzi wa taifa lao la Tanzania.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana Dr. Oswald Masebo, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Martina Kabisama, nakushukuru sana, mkurugenzi wa asasi ya kiraia Action for Change iliyofanya kazi ya uangalizi lakini pia kutoa elimu ya mpiga kura katika kipindi hiki cha uchaguzi uliomalizika. Mimi ni Faraja Sendegeya, ninayekutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka Mizani ya Wiki.